Lipo tukio lilipangwa kuja kuondoa uhai wa mtu. Sasa wapo watuhumiwa watatu waliokamatwa mkoa wa Tabora ambao walikodiwa na mwanamke mmoja ili aje atekeleze mauaji hayo kwa mumewe. Hawa ni waganga wa kienyeji ambapo wote wawili wanafanya hizo shughuli za uganga, lakini huyu mwanamke alifanya wivu kwa mumewe kwamba ana mafanikio makubwa ya hiyo shughuli yao, na hivyo akaandaa mpango kwa kuwakodi hawa vijana wanaotumika kwa matukio haya ya mauaji ambao wote ni wakazi wa mkoa wa Tabora. Kwa hivyo tulipata hiyo intelijensia ya hizo taarifa, tukaandaa mtego wa kwenda kuwakamata huko huko kabla ya kuingia mkoani kwetu. Katika mahojiano ya awali, wanaonekana hawa ni vijana maarufu wa matukio haya, na hata hapo nyuma walishafanya matukio hayo katika huo mkoa wa Tabora. Ni tarehe 1 mwezi wa 4 majira ya saa 8:30 huko Tabora mjini, tuliweza kuwakamata hawa vijana watatu waliokodiwa kwa lengo la kutekeleza mauaji ya huyu mwanaume anaitwa Krasii Nyagwida, miaka 30, Mtatulu, mganga wa kienyeji mkazi wa kijiji cha Inyonga, ambapo alikodiwa na huyu Gwere Nyendo Nyagwida. Huyu Gwere Nyendo Nyagwida ndiye mke wake aliyekwenda kukodisha hao vijana ili wajiondoe uhai wa mumewe, ambaye ni huyo niliyemtaja anaitwa Krasii Nyagwida, ambapo hao watu watatu wenyewe ni Yahaya Kasimu miaka 28, Muha, fundi rangi mkazi wa Tabora. Wa pili ni Oscar Charles miaka 39, Mfipa, mkazi wa Ifinsi, na Emmanuel Mushona miaka 34, mkazi wa Kahama. Mauaji hayo yalitakiwa yatekelezwe tarehe 23 mwezi wa 3 2022 nyakati za usiku. Tunawataka wananchi wa mkoa wetu huu kuacha taarifa za uzushi kwa wanawake wanaouawa wanatolewa baadhi ya viungo vyao. Taarifa hiyo si za kweli, kwani matukio yote yaliyotokea marehemu walitambuliwa na ndugu zao na kuthibitisha kuwa hakuna mwili ambao ulipotea kiungo kimojawapo. Taratibu zote zilifanyika kwa kushiriki wenyewe kwenye postmortem, lakini na mazishi yaliendelea bila shida. Kwa hivyo hakuna taarifa ya kweli ya kwamba kuna mwili uliwahi kunyofolewa kiungo kimojawapo. Hizi ni taarifa za uzushi ambazo hazipaswi kuendelezwa na kuendekezwa. Wananchi wawe watulivu, jeshi lao la polisi liko makini katika kufuatilia kila jambo.